Sana. Ibada ya siku ya mitende kwa kweli ni muhimu, hasa kwa sisi Wakristo ambao tumempokea Yesu, kwa maana ya kwamba tukirejea katika maandiko matakatifu Biblia, unaposoma Biblia hasa kwenye Injili tunakutana na habari ya wenzetu wa Yerusalemu wakati Yesu alipokuwa anaelekea Betfage, alikuwa ameandaliwa namna fulani ya shangwe ya kupokelewa. Ukisoma kwenye Injili ya Marko sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 na mahali pengine unaweza kupata hayo, inazungumzia jinsi wenzetu huko Yerusalemu walivyompokea Bwana Yesu kwa shangwe, wakatandaza nguo zao njiani, wakaimba hosiana, wakachukua matawi ya mitende. Na tunaposema siku ya mitende, hasa tunarejea kwenye hayo matawi ya mitende ambayo wenzetu waliyatumia Yerusalemu wakati wanapomshangilia Yesu anapoingia kwenye mji wao. Na sisi Wakristo sasa kwa sasa tunaiadhimisha siku hii tukikumbuka kwamba Yesu anaingia mioyoni mwetu. Anapokuja tunamshangilia kwa shangwe ile ile kama walioshangilia wenzetu wa Yerusalemu. Kwa hiyo tunachukua alama ya nje ya mitende, matawi, nguo zetu kutandazwa kama ulivyoona kwenye ibada leo. Tulianza na maandamano, tukaendelea na matawi yetu tukiwa tunaimba tunamsifu Mungu. Ni ile shangwe kwamba tumeupokea uokovu kwa neema kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni ishara ya kumpokea Yesu kwenye mioyo yetu. Wenzetu walimpokea Yesu kwa matawi na mitende na nguo, wakamshangilia, wakaimba hosiana. Na sisi tunampokea Yesu mioyoni mwetu na tumeshampokea. Kwa hiyo tunashangilia kwamba tunampokea Yesu kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu na katika kila kitu tulicho nacho. Kwa hiyo ni ibada muhimu sana kwa sisi Wakristo kuiadhimisha kwa jinsi hiyo, maana ni ishara ya ndani kuonyesha furaha yetu, kumwimbia hosiana Bwana Yesu kwa ujio wake kwenye maisha yetu na kutuletea wokovu. Ndio hasa umuhimu wa ibada ya siku ya mitende kwa sisi Wakristo. Okay. Moja ni kwamba sio kila mtu anaweza kujua kila kitu. Wengine ni Wakristo wanakuwa wamempokea Yesu muda sio mrefu, wamebatizwa muda sio mrefu, na kwa hiyo pengine wanakuwa hawajajua kama ulivyosema, hawajajua sana kwamba hii ibada ni nini. Kwa hiyo njia tunazozitumia au tunazotumia sisi wachungaji au watumishi wa Mungu mahali popote pale, moja ni kutangaza kwamba siku hii ni siku ya mitende na kufafanua au kufundisha kabla ya siku yenyewe kufika kwamba katika siku hiyo ya mitende Yesu, kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba Yesu aliingia Yerusalemu wakampokea kwa shangwe, na sisi tumempokea Yesu. Kwa hiyo ukitoa mafundisho, ukawaelekeza, ukatangaza siku hiyo ikaeje, kwa kweli Wakristo hawana shida na hata watu wengine hawana shida, inasherekewa vizuri. Ni kwa njia ya kuelimishana tu, kwa sababu kila kitu tunafundishana. Mnapofundishana watu wanatendea kazi. Kama hivi katika ibada ya leo tulishaambizana, tulishaelekezana, ndio maana watu wamekuja kama ulivyoona, wamekuja na mavazi mekundu. Hiyo ni ishara ya upendo wetu kwa Yesu. Vazi jekundu mara nyingi tunasema aidha ni ishara ya damu ya Yesu, lakini pia ni ishara ya upendo. Kwa hiyo tunakuja na mavazi mekundu ndani ya siku hii, na wanakuwa wameshaambiwa kwamba siku hii tutakuwa hivi, na kama ulivyoona wengi wametokeza na mavazi mekundu kuonyesha upendo wetu tunapomshangilia katika ujio wake. Kwa hiyo kwa kifupi, mbinu zinazoweza kutumika ni nyingi kulingana na eneo mchungaji au mtumishi wa Mungu anapotumika au yeyote anayetaka kufanya siku hii kuisherekea. Moja ni kuelimishana, siku hii ni nini, ina umuhimu gani katika Ukristo wetu na katika wokovu wetu. Kwa hiyo watu wanatekeleza kulingana na mafundisho na maelezo ambayo watumishi wanakuwa waliyatoa hapo mapema, kulinganisha na neno la Mungu, kwa sababu tunafanya sio nje ya neno la Mungu, tunafanya ndani ya neno la Mungu kile kilichofanyika, na sisi tunafanya kwa imani, tunatekeleza kwa imani, kwa ishara ya nje. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo kulingana.